Yes, kama kawa kama dawa, na leo na kupitisha kwenye ishu mbalimbali zinazomhusu Rais wa Burkina Faso, namzungumza Captain Ibrahim Traore. Lakini nikianza na ishu ya uungwaji mkono, tunajua majaribio mbalimbali ya kutaka kumpindua rais huyu yanaendelea. Ni kwamba licha ya njama za kutaka kupinduliwa mara kadhaa kwa rais huyu tangu alipoingia madarakani, bado changamoto hii imekuwa ikiendelea kumkumba. Hata hivyo, pamoja na hili la kutaka kupinduliwa, ijulikane kwamba bado uungwaji mkono wa sehemu kubwa ya raia wa Burkina Faso ni kubwa kwelikweli. Bado anaungwa mkono sana na raia wa Burkina Faso. Na ni katika nchi hii yenye historia ya viongozi wanaoshirikiana na mataifa ya nje, Traore ameonekana kama mfano wa kizazi kipya cha viongozi wa Kiafrika wanaojitahidi kujitegemea, kujenga taifa lao kwa misingi ya kizalendo na kupinga unyonyaji wa kigeni. Hili limekuwa wazi na limekuwa likionekana dhahiri na shahiri. Ieleweke kuwa anawavutia hata raia wa mataifa mengine. Utawasikia watu kutoka mataifa mengine wakisema kwamba tunahitaji kina Traore watano tu Afrika ifanye mapinduzi. Viongozi wengi wanajijali wao, huyu anajali wananchi wake. Kwa hiyo hizo ni kauli za watu mbalimbali wakiongea namna ambavyo wanamkubali rais huyu wa Burkina Faso. Lakini pia amevutia zaidi vijana ambao kwa miongo kadhaa wamekuwa wakihisi kupuuzwa na mifumo ya zamani ya uongozi. Tunazungumzia uongozi wa kikoloni, lakini na viongozi wengine wanaokuja hapa katikati kwenye mataifa mbalimbali barani Afrika. Na hii ndio sababu ambayo maandamano ya kuunga mkono yamekuwa yakionekana kila mara ambapo kuna tishio la njama au propaganda dhidi ya serikali yake. Haya maandamano yamekuwa yakishuhudia katika mataifa mbalimbali, vijana wakiandamana kumuunga mkono rais huyu kijana kabisa wa taifa hili la Burkina Faso. Na sana sana amekuwa akiungwa mkono na wananchi wanaodhamiria mabadiliko kwa upande mmoja, na upande mwingine akikabiliwa mashinikizo ya ndani na nje yanayotishia udhibiti wa taifa lake. Je, ataweza kudhibiti vishindo hivi vyote ikiwemo mapinduzi na kuliongoza taifa kuelekea usalama na uhuru wa kweli? Muda pekee ndio utakaotoa majibu ya hili ambalo tumekuwa tukijiuliza, kwa sababu tumekuwa tukishuhudia majaribio ya kutaka kumpindua rais huyu kijana wa taifa hili la Burkina Faso. Lakini hawa watu ambao wanataka kumpindua ni kwa nini? Nini hasa ambacho kiko nyuma ya watu hawa ambao wanakuwa wanatamani kumpindua rais wa taifa hili la Burkina Faso? Ielewe kwamba nje ya Burkina Faso na machoni mwa wananchi wake wa kawaida, Traore ni mtetezi wa wanyonge, ni mkombozi na ni kiongozi aliyebeba matumaini ya wengi. Lakini kuna baadhi ambao wanatamani mamlaka na maslahi kimfumo, wanamtazama kama kikwazo. Kuna hawa wenye tamaa zao ambao wanaona huyu kijana mbona kama kikwazo hivi. Kuna watu wanatamani kupenya, lakini wanakutana na vigingi vya nani? Vigingi vya Rais Ibrahim Traore. Kwa hawa ni miongoni mwa sababu ambazo zinapelekea kuwepo kwa majaribio kadhaa ya mapinduzi dhidi yake. Lakini ukiachana malalamiko kuhusu rasilimali, maamuzi ya uongozi na mgawanyo wa mamlaka, kuna hili la muda wa Traore kuongoza kwa mpito Burkina Faso. Hili nalo pia ni miongoni mwa mambo ambayo yanaleta chokochoko ambazo zilianza mapema tu alipoingia madarakani mwaka 2022. Hili chokochoko zilishuhudiwa kwa sababu ya kauli yake ile aliyosema kwamba ili kuwa na serikali ya kiraia kunahitaji utulivu, kunahitaji amani kubwa ambayo haioni nchini humo kwa wakati huo. Hiyo ilikuwa ni kauli ya Ibrahim Traore ambayo wale wenye shauku wanaona ni kama vile ni kikwazo kwao. Lakini pia akatoa mfano kuwa hakuna usalama katika mikoa ya kaskazini mashariki mwa nchi hiyo ambapo wanajeshi wanapambana na makundi mawili yenye silaha ambayo sasa yanadhibiti karibu nusu ya Burkina Faso. Kwa hiyo hayo ilikuwa ni mapambano yale mwanzoni mwanzoni, wakati ndio rais huyu ameingia na anatamani kuona kunafanyika mabadiliko, lakini vikundi hivi vya kigaidi vikifanya nini? Vikidhibitiwa. Hata hivyo, wakosoaji wake wamemshutumu Traore kwa kutumia changamoto za kiusalama kujaribu kuongeza muda wake madarakani. Kwa hiyo ya muda hii nayo inasababisha hawa watu wanaotamani kuona mapinduzi yanafanyika katika taifa hili tena walete chokochoko, kwa sababu hawa watu kwanza hawakubaliana na muda ambao umeongezwa, ukiacha maslahi mengine yasiyo wazi. Lakini ijulikane kwamba rais huyu anaungwa mkono na wananchi, na mara kadhaa wananchi wameonyesha shauku ya kuona wakiendelea kuongozwa na rais huyu kijana wa Burkina Faso. Lakini matukio ya hivi karibuni yamezua maswali kuhusu udhibiti wake na nini serikali ya Burkina Faso inaweza kufanya ili kuzuia vitisho vyovyote vya ndani, wanasema wachambuzi. Kwa hiyo kwenye hili nafikiri muda utatupa majibu kwamba nini kinaendelea, lakini mpaka sasa tumeshuhudia rais huyu akiendelea kupambana, rais huyu akiendelea kuonyesha shauku ya kuona taifa hili la Burkina Faso linapiga hatua zaidi. Lakini natamani sana nikupitishe kwenye ripoti mbalimbali za kiongozi huyu tangu achukue madaraka, tangu achukue hatamu. Nini ambacho kimefanyika mpaka sasa kwenye taifa hili la Burkina Faso? Si vibaya tukagusiana kidogo. Mosi, kuna swala la GDP ya Burkina Faso, hili limeongezeka karibu kutoka dola bilioni 18.8 na sasa imeshuti hadi zaidi ya dola bilioni 22.1. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo jingine ambalo tunaona amelifanya ni lile la kukataa mikopo kutoka kwenye mfuko wa fedha wa kimataifa IMF, lakini pia Benki ya Dunia, akisema Afrika haihitaji Benki ya Dunia, IMF, Ulaya au Amerika. Mataifa ya Afrika yanaweza kujisimamia yenyewe. Lakini jambo la tatu ambalo amelifanya, tumeona alikata pia, hilo jambo la tatu hilo, alikata pia mishahara ya mawaziri na wabunge kwa 30% wakati akiinua mishahara ya wafanyakazi wa umma kwa 50%. Ni jambo jingine zito ambalo amelifanya ndani ya taifa hilo la Burkina Faso. Lakini pia jambo lingine la nne, amesafisha deni la ndani la Burkina Faso. Hilo limeshuhudiwa. Lakini jambo jingine la tano, alianzisha mimea ya kwanza ya usindikaji wa nyanya. Lakini jambo jingine ambalo tunaweka kama la sita, mnamo mwaka 2023 alizindua mgodi wa dhahabu wa kisasa ili kuimarisha uwezo wa usindikaji wa ndani. Mambo ambayo yanafanywa na Captain Ibrahim Traore ndani ya taifa lake. Lakini jambo jingine ambalo naweza kukugusia, alisimamisha usafirishaji wa dhahabu isiyo wazi kutoka Burkina kwenda Ulaya. Jambo jingine, aliunda mmea wa pili wa usindikaji wa pamba wa Burkina Faso na kuongeza kwenye ile iliyopo. Maendeleo ambayo yameendelea kuwapushi ndani ya taifa hilo. Lakini pia alianzisha kituo cha msaada wa kitaifa cha usindikaji wa pamba ya Atsano, wa kwanza wa aina yake kusaidia wakulima wa pamba wa ndani. Kwa hiyo wakulima wa pamba ndani ya taifa hilo mambo ni bambam. Lakini jambo nyingine ambalo tunaweka kama nafasi ya 10, alikataza matumizi ya wigs za kisheria za Uingereza na gauni katika koti za mitaa na kuzibadilisha na mavazi ya jadi ya Burkinabe. Unaona bwana, ni mawigi yale ambayo wanasheria walikuwa wanavaa yale, kama bwana haya kikoloni achane nayo, tunatakiwa tupate vitu vyetu vya Kiafrika. Lakini pia alitanguliza kilimo kwa kusambaza matrekta zaidi ya 400, mzee baba. Sio mchezo. Viboreshaji 239, pampu 710 za gari na pikipiki 714 ili kuongeza uzalishaji na kusaidia jamii za vijijini. Si mchezo. Jambo jingine ambalo amelifanya kwenye taifa hilo, amewezesha ufikiaji wa mbegu zilizoboreshwa na pembejeo zingine za kilimo ili kuongeza mavuno ya kilimo. Lakini pia tumeshuhudia jambo jingine ambalo amelifanya ni uzalishaji wa nyanya uliokuwa kutoka tani 315,000 hadi kufikia tani 360,000. Maana hapa tunazungumzia tani 315,000 ilikuwa kwa mwaka 2022, ambapo hadi kufikia mwaka 2024 zilikuwa tayari zimeongezeka tani 360,000, na sasa tuko mwaka 2025. Kuna hali gani huko? Ndaendelea kukudodosa hapa hapa kwenye Kahitila 255. Lakini pia jambo jingine ambalo alilifanya rais huyu hadi sasa ni uzalishaji wa mileti umeongezeka kutoka tani 907,000 za mwaka 2022 hadi kufikia tani milioni 1.1 mnamo mwaka 2024. Ripoti kutoka Burkinabe hizi mzee baba. Lakini jambo jingine ambalo amelifanya, uzalishaji wa mchele umeongezeka kutoka tani 280,000 kwa mwaka 2022 huo, lakini kufika mwaka 2024 mzee baba amefikisha tani 326,000. Jambo jingine ambalo amelifanya rais huyu kijana kabisa ndani ya bara letu hili la Afrika ni kupiga marufuku shughuli za kijeshi za Ufaransa huko Burkina Faso. Hili liko wazi, kila mtu ameshuhudia. Kitu kingine ambacho kimekifanya kukataza vyombo vya habari vya Ufaransa, vyombo vya habari vya Ufaransa kufanya kazi nchini humo, kwa sababu shaona kwamba kuna masuala ya upapeti yanakuwa yanaendelea yanafanywa na hivi vyombo.
Jambo jingine ambalo tunajua kabisa limefanywa na rais huyu ni kufukuza askari wa Ufaransa kutoka Burkina Faso. Hii tumeshuhudia. Askari wote wa Ufaransa wameondolewa katika taifa hilo. Lakini pia serikali yake inaunda barabara mpya, kupanua zile zilizopo na kubadilisha barabara za changarawe kuwa nyuso za lami. Mambo ya rais wa Burkina Faso. Na jambo jingine zito na kubwa, amejenga kinu kikubwa cha nyuklia kwa ajili ya umeme wa uhakika wa nchi yake ya Burkina Faso. Haya ni mambo mazito ambayo yamefanywa na rais wa sasa wa Burkina Faso. Tunamzungumzia Captain Ibrahim Traore, rais mzalendo kabisa, rais ambaye anatazamwa na vijana wengi wa bara la Afrika kama rais ambaye anaonyesha uwezekano wa mataifa mengi ya Kiafrika kujisimamia, kujitegemea, kuacha kutegemea mataifa ya nje.